Ebana, baada ya taarifa ya msemaji wa klabu ya Yanga kufungiwa kutojihusisha na soka kwa miaka miwili nchini Tanzania na nje pamoja na kupigwa faini ya milioni 20. Tumeona taarifa hii ilivyokuwa kubwa sana mitandaoni kwa wachambuzi wa michezo na hata kwa mashabiki na kwa wadau wa soka. Klabu ya Yanga walitoa taarifa kuhusiana na hilo, pia Haji Manara mwenyewe naye alitoa taarifa kuhusiana na hilo, ila kubwa zaidi ni ile ambalo ameliandika sasa hivi Haji Manara kwenye peji yake ya Instagram, ambapo anasema hapoi hata tone, sana sana labda waje kumtoa uhai wake, labda waje kumuua. Nikinukuu hichi ambacho amekiandika kuhusiana na hiyo, Manara ameshare video ya Yanga na mapokezi wakati wanapewa ubingwa, akasema kumbe tatizo ni hili, hulala, wamebugi kwangu, sitawaacha wananchi na litakuwa tamasha kubwa kuliko walivyodhamiria. Simjui yeyote nchi hii anayenisogelea kwa kufuatiliwa katika Instagram kwa watu wa football na sports kwa ujumla kunizidi. Nguvu hiyo niliyojaliwa na Mungu nitaitumia kwa ufanisi mkubwa kupush hili concert kuu la kisoka. Ikiwa paredi yetu ilivunja rekodi, why tushindwe hili? Msifadhaike hata kidogo. Tuombe uhai tu, cause dhulma huwa haina mwisho mwema na always haki hushinda. Ni swala la muda tu. Sipoi hata tone na tabu ipo pale pale. Sana sana ndio itazidi, otherwise waje kuniua. Yanga bingwa na mimi ndio Bugatti. Beauty beauty. Hichi ndicho alichokiandika Haji Manara kuhusiana na hilo sakata lake la kufungiwa kutojihusisha na soka hapa nchini Tanzania na nje kwa kipindi cha miaka miwili pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Uona comment gani kuhusiana na hili? Issue ni simple, comment yako ya msingi sana. Iachie hapo chini kupitia YouTube ya East.